Hatuko juu ya sheria. Maagizo ya jana ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeagizwa na tutayasimamia kweli kweli. Wilaya yetu ina mpaka mrefu zaidi ya kilomita 350 ukitokea Musagamba tunakopakana na Kakonko mkoa wa Kigoma mpaka huku Ziwa Ngoma tunapakana na Karagwe. Hapa katikati ukihesabu hiyo distance wewe unatembea hivi ni kilomita 350. Mipaka rasmi katikati hapo ni mitatu: Musagamba, Kabanga na Usuli. Humu katikati kuna vipenyo kibao. Vipenyo hivyo fika Masaganzira huko ni kama rasmi, watu wanaingia na kutoka wanavyotaka. Matokeo yake nini? Wanaenda kukamatwa nje na Ngara, Biharamulo, Kahama, Geita, Mwanza, pengine wanafika mpaka Dodoma. Wanatokea wapi? Ni marufuku kuanzia sasa hivi. Vipenyo hivyo vinasimama, hamna kuvusha watu mizigo, kwa sababu vinatumika kuvusha magendo tu, hamna kingine, magendo tu. Tushirikiane, hilo nitalisimamia. Kwa mfano, ukakamatwa mheshimiwa fulani, mheshimiwa X, ikabainika jamani, hapa kuna mheshimiwa fulani ndio ana facilitate haya mambo. Jamani, mheshimiwa wako tunaweka pembeni, mkono wa sheria tunapambana na wewe, ukalisimamie. Usipolisimamia wewe, sisi tupo tutalisimamia. Uzalendo tunatofautiana, mwingine mzalendo glasi kamejaa, mwingine nusu, mwingine glasi nyeupe. Tutakujazia, tufanane wote. Uzalendo, kipimo cha uzalendo, ili wote twende pamoja. Vipenyo ni marufuku, narudia tena, na tumeunda task force itakuwa inazunguka. Ukikamatwa sawa, nipigie simu, lakini nitakueleza wewe, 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 sio unanielewa, sio unanifahamu vizuri. Nashukuru.